Ili kuepusha msongamano bandarini, basi TBS ina utaratibu wa kutoa kibali maalum au tunaita conditional release, kumruhusu mwingizaji wa mzigo kuondoa ule mzigo katika eneo la bandari na kuupeleka katika ghala lake, na inapofika kwenye ghala lake, basi hatakiwi kuuza, hatakiwi kusambaza, hatakiwi kutumia au kuhamisha hayo mabati hadi hapo shirika linapokamilisha uchunguzi wa kimaabara na matokeo kuthibitisha kwamba mabati hayo yamekidhi vigezo vya ubora.
Kampuni hii baada ya kuingiza nchini, tulichukua sampuli na kuzipeleka kwenye maabara yetu ya shirika ili kubaini kama zimeweza kukidhi viwango stahiki kwa mujibu wa sheria, ili taratibu zingine za usambazaji na uuzaji ziweze kuendelea. Lakini baada ya matokeo ya uchunguzi ilibainika kwamba mabati kutoka katika kampuni hii yameshindwa kukidhi viwango vya ubora vilivyotarajiwa. Kama ilivyokuwa taratibu za sheria, kulikuwa na njia mbili, aidha kurudisha au kuteketeza, na mteja alikubali mwenyewe na zoezi la uteketezaji lilianza. Wakati tunaendelea kuteketeza, ambapo mabati haya hapo ya awali yalikuwa ni mabati 125,280. Tukaja kubaini wakati zoezi la uteketezaji tulipokuwa tumeshateketeza mabati 34,912 kwamba mabati 2176 hayapo. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, taratibu za kisheria zimeshaanza, mojawapo kwa kutumia kitengo ambacho kiko chini ya kurugenzi ya compliance, kwamba tumekuwa na utaratibu wa kuingia sokoni na kuweza kuangalia bidhaa zote ambazo hazijakidhi viwango.
Kitendo ambacho kimefanyika kwa muingizaji wa mzigo huu wa mabati, ambapo TBS wakati inaendelea na taratibu za kuteketeza mabati hayo baada ya kugundulika kwamba yakidhi viwango na kugundua kwamba kuna baadhi ya mabati hayapo, ni kitendo ambacho sisi kama TBS tunakikemea vikali na tungependa kuwahimiza wafanyabiashara na waingizaji wa bidhaa kutumia vizuri hivi vibali vya masharti kwa kuhakikisha kwamba wanazingatia yale masharti ambayo yamewekwa kwa wakati wa kutoa vibali hivyo.
Tumesikitishwa sana na kitendo cha kampuni hii baada ya bidhaa kuthibitika baada ya vipimo vya maabara kwamba hazifai kwa matumizi, halafu mfanyabiashara akatumia vibaya fursa aliyopewa na serikali ya kutoa mzigo bandarini kwa kibali kile cha masharti maalum. Na kamwe serikali haitaacha soko la Tanzania liwe dampo la kuweka bidhaa zisizo na ubora, bidhaa hafifu au bidhaa ambazo hazijazingatia sheria yetu ya viwango.